Basi unatuongoza kwenye wilaya nzima ya Lushoto. Kwa hiyo inakuwa amekosea. Lakini mgeni rasmi, niseme machache kwa umuhimu wa semina hii. Semina hii kama ilivyojionyesha hapa ni semina ya matokeo ya sensa, matumizi bora ya matokeo ya sensa. Hili ni jambo muhimu kuweza kupata elimu ya kutosha, kuona tunapata manufaa, kwa sababu kufanya sensa ni jambo moja na matumizi bora ya matokeo ya sensa ni jambo jingine, na ni gharama kubwa kufanya sensa kwenye nchi. Kwa hiyo kama tunatumia gharama kubwa kwenye nchi, tunafanya sensa, tusipokuwa na matumizi bora ya matokeo ya sensa hiyo, ile gharama iliyotumika kufanya sensa itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo jambo hili ni jambo muhimu, wakufunzi wetu watatuelimisha vizuri kuelewa ili tuweze kufanya matumizi bora ya matokeo ya sensa iliyofanyika kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni matumaini yangu hatutarudi kama tulivyokuja. Tutakapopata semina hii, basi tutarudi kule tunakotoka, na sisi tutashusha elimu ambayo tumeipata leo, tutakwenda kuishusha kwa wale walioko chini yetu. Kwa hiyo ni muhimu tukawa makini, tukawasikiliza wakufunzi wetu kwa ajili ya kupata elimu hii. Lakini nimepata nafasi ya kuongea na viongozi wangu wa jimbo la Mlalo. Ni vizuri nikawakumbusha jambo moja. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Najua hakuna wenyeviti wa vitongoji wengi hapa na wenyeviti sio wengi, lakini wapo wachache. Niwakumbushe kwanza, niwapongeze, wamefanya kazi kubwa sana. Maendeleo tulionayo kwenye jimbo la Mlalo yamechangiwa na utendaji kazi mzuri wa wenyeviti wetu wa vitongoji na wenyeviti wetu wa vijiji. Hongereni sana. Lakini katika utendaji kazi kuna mahali kunafanikiwa, kuna mahali hapafanikiwi. Viongozi wetu